Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Wakati watu wakiendelea kuiita mechi ya Azam pamoja na Simba Sports kama Mzizima Dabi, lakini kwa mwanasheria wa Young Africans Simon Patrick kwa upande wake yeye anaona kwamba bado mechi ya Azam na Simba au Simba na Azam hajakidhi vigezo vya kuitwa dabi kutokana na vigezo ambavyo yeye amekuja kuviweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Simon Patrick amekuja kupiga kijembe Mzizima Dabi na kusema kwamba bado kwa hivi sasa haiwezekani mechi ya Azam na Simba ikaitwa dabi. Bwana hajataja jina, lakini hapa mimi utaelewa kila kitu ninachokimaanisha hapa. Kabla sijakujuza ni kipi ambacho amekiandika, ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno kwako litasomeka subscribe, ukiambatana na kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo mtazamaji. Ni Swax ID inawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Kama upo Mwanza Tanzania, upo zako Nairobi, upo zako Kenya, au sio ndo Nairobi hapo hapo, na popote pale ulipo duniani, basi karibu sana. Simon Patrick kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba sio kila mechi inayozikutanisha timu zinazotokea sehemu moja ni dabi. Kuitwa dabi ni lazima moja, timu hizo ziwe washindani wa jadi. Namba mbili, timu hizo ziwe zinatokea eneo moja kijiografia. Namba tatu, timu hizo lazima ziwe zimeteka mioyo na hisia za mashabiki wao, na lazima ziwe na mashabiki wa kutosha. Haiwezekani mechi uite dabi alafu timu iliyofungwa wala haiumii na matokeo na wachezaji wasafi vile hawana hata jasho. Anasema hawana hata jasho. Dabi ni moja tu, zilizobaki ni mitanange. Alafu akameweka msisitizo kwamba kila timu ishinde mechi zake sasa. Hicho ni kama kijembe kwenda kwa Simba na Azam ambao mechi yao wao wanaita Mzizima Dabi. Bwana, kwa hiyo wewe mtazamaji unasemaje? Unamwelewa Simon Patrick kwamba bana dabi lazima iwe na sifa tatu ambazo amezieleza, au na wewe unataka kusema kwamba mechi ya Simba na Azam endelee kuitwa Mzizima Dabi? Kwa sababu ukiangalia kwa hivi sasa dabi yenye nguvu Tanzania ni Kariakoo Dabi ambayo inakwenda kukutanisha Simba na Yanga au Yanga wawili hao, basi hata Afrika yenyewe inakuwa inajua kwamba Tanzania kuna mechi ambayo inafaa kwenda kushuhudiwa na mashabiki lukuki na kufuatiliwa kwenye runinga na hata kwenye mitandao ya kijamii. Wewe unasemaje? Andika ujumbe wako kwenye neno la kuandikia maoni hapo, na ujumbe wako nitausoma, mambo yote yatakwenda vizuri. Tufuatilia mtazamaji wa Umela Media. Asante sana na tunathamini sana uwepo wako.